African Eye.
Ile prr mpaka Maka unaambiwa utelezi, lakini hii sasa sio utelezi, ni prr from Dar es Salaam to Kilosa. Kilosa iko ndani ya mkoa wa Morogoro. Tumekuja kuangalia ujenzi wa reli ya kisasa unaendaje. Kiukweli tuna haki ya kuishukuru na kuipongeza serikali ya Tanzania kwa sababu ujenzi unaenda vizuri. Natumai muda si mrefu wa Tanzania tunaanza kujinona au kufaidika na huu mradi. Mwana African Eye, leo tuko Kilosa, tumekuja kuzungumza na wana Kilosa kuhusu Get Cash. Tucheze nao Get Cash, tuone na wenyewe inakuwaje kuwaje, kwa sababu wengi sana wameomba njooni Kilosa, njooni Kilosa. Sisi ni wakina nani basi tuwakatalie? Ukizungumzia wilaya ya Kongwe Tanzania na Kilosa unahitaja, lakini kidogo miundombinu yake haiko sawa, tukimaanisha labda barabara na vitu kama hizo. Na wewe umeniambia huko unapiga debe. Mna changamoto yoyote kuhusu barabara?
Kuhusu barabara, tunamshukuru Magufuli aliyokufa, ambaye sasa hivi kidogo maendeleo kidogo mabadiliko yapo tofauti na zamani.
Wewe unapiga shughuli gani?
Mimi nipo saluni.
Unapiga saluni nini?
Ndio.
Kuwapendezesha watu.
Ndio.
Changamoto gani unazipata saluni?
Da, changamoto ninazozipata saluni kulingana na mazingira ambayo yaliyopo sasa hivi na kuna mambo ambayo ndio kulingana na mambo ya kazi.
Na wewe hapa Kilosa wewe ndio yani mtaalamu wa kunyoa, si ndio?
Ndio maana yake.
Yaani huwezi kwenda kwa mtu mwingine zaidi yako.
Hapana.
Saluni yako inaitwaje?
Haircut saluni.
Haircut saluni.
Ndio.
Hivi kwa nini kila saluni inaandikwa haircut saluni?
Ndio bora za saluni.
Yaani mara nyingi nimeona hata mijini kila saluni inaandikwa haircut saluni. Ni kwa nini mnaandikaga hivi?
Yaani ukishaona hivyo jue kwamba hiyo saluni maarufu au kongwe pia.
Sasa yale maneno haircut saluni maana yake kwa Kiswahili ni nini?
Da, sielewe. Sielewe.
Lakini umeandika kwenye saluni yako.
Ndio.
Na umeniambia wewe ni mtaalamu sana wa kunyoa.
Ndio.
Na umeniambia ni mtaalamu sana wa mambo ya saluni.
Yaani maana yake yani saluni kongwe na afu ina huduma ya kutosha.
Mambo?
Poa, shwari.
Fresh, mimi naitwa Mike Nondo.
Karibu sana.
Naitwa nani?
Naitwa Sharifa Ramadhani.
Sharifa Ramadhani, hii biashara umeanza hapa kwa muda gani?
Biashara nimeianza ni muda mrefu, lakini sina muda kivile kutokana na biashara ni ngumu.
Like, biashara ni ngumu?
Biashara ni ngumu.
Yaani ni ngumu kivipi wakati nyie mnalima nini kila kitu?
Sawa, lakini hali imekuwa ngumu ya kipesa, kiuchumi.
Yaani watu hawanunui.
Wananunua vitu vipo juu sana. Kwa hiyo inabidi Mama Samia atuangalie kwa upande wa Kilosa. Biashara zimekuwa ngumu, vitu vimepanda sana bei.
Unaitwa
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Get Cash. Leo niko na wana Kilosa, tunaangalia sasa mwinuko ni mkubwa, wana Kilosa wako makini sana. Ukiangalia hao wote ni wapambanaji, yani wote hao wote ni wapambanaji, hamna anayekaa kaa kwao hapa. Hii ni asubuhi sana, kila mtu yuko hapa, manake anapambana kujinusuru kimaisha. Sasa au mchezo unaitwa Get Cash, naamini kila mtu anaofahamu kupitia sehemu tofauti tofauti. Mara nyingi huu mchezo kukiwa na mama, yani tukiwa hivi, yani kukiwa na mama, so wajua mama ndio tunawapaga nafasi za kwanza, alafu wanaume tunakuwa yes. Hii hapa ni 300,000. Mara nyingi na hesabu ili kila mtu aamini, ili tukianza kucheza mtu aseme nimeibiwa sijui nini na vitu kama hizo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hii wana Kilosa sasa tumeamini ni shilingi. Mama, mchezo umeuelewa, si ndio? 3 2 1, kata. Haya.
Kama nimekosa si basi.
Tunahesabu sasa, si ndio? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. 3 3 3 2 1, pachua.
Haya.
Mimi najua sasa hela iko mbali.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Nimekosa, huwezi kupata hela. Huwezi kupata.
Tukija tumekuja si ndio? 3, 2, 1, pachua.
Mavi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Haya, fumba macho, angalia juu mwanangu. Uko vizuri? Wawakilishe vizuri basi, au sio? Okay, 3, 2, 1, pachua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Haya. 3, 2, 1, pachua.
Wewe ndo kabisa. Wewe rudi.
Tunahesabu kweli hapo? Kujaribu hatujaribu, tunafanya sisi. Sisi hatujaribu, tunafanya. Haya mwanangu. Tunaenda au sio? 3, 2, 1, pachua. Usijali, hii tu usiweke mfukoni huko.
Umewini rafiki
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ngoja nije mimi kwanza. Wakabibi rudiwe. Kwa tujaribu.
Njoo dada.
Kakimbia.
Oya jamani, tukubaliane. Naona kila mtu anakosa. Tunatoa nafasi tatu za mwisho.
Na mimi
Kwa kama mnajichagua, kama mna nini, tunatoa nafasi tatu za mwisho. Haya, 3, fumba fumba, kaza macho. 3, 2, 1, pachua. Haya. Tuna haki ya kuhesabu hapa. Wa kwanza huyo.
Mimi wa pili.
3, fumba macho. 2, fumba macho. 1, pachua. Haya.
Hakuna haja ya kuhesabu.
Tuhesabu blaza. Haya, wa mwisho jamani.
Nipo.
Uko poa?
Usije ukadharau nani mimi.
Fumbua kidogo tuzungumze. Tuzungumze kidogo. Wewe ni Msabato?
Hamna.
Suti yako imekaa kisabato mwanangu.
Hapana kitu kama hicho.
Ah, umekaa kama msabato fulani.
Hamna.
Ah, haya poa. Fumba macho mwanangu. Uko poa? Mbona kama unahesabu?
Si hesabu.
Ah, fumba macho, angalia juu sasa. Angalia juu. Angalia juu. Juu yani si hivi eh. Okay. 3, 3, 2, 1, pachua.
Sawa sawa.
Tuhesabu hapa mwanangu.
Hamna.
Ndugu mpenzi wa African Eye, kipindi ni kile kile Get Cash. Umeona Get Cash imekuja Kilosa, watu wameinuka na kuinuka, lakini kwa bahati mbaya au nzuri wote wamekosa. Hatuna budi kuondoka sisi kwa sababu tumewaletea wao wameshindwa. I say wakati mwingine mtuite tena, tutakuja mjaribu. Langu jina ni Mike Kamanondo, nyuma ya kamera ni Daudi Mzuri, bila kumsahau production mkubwa sana manager anaitwa Msafiri aka Traveler, mtu wa Bebes.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.